Mtu yeyote anayekufuata kwa sababu ya ishara anaweza kakuacha popote. Yaani mtu akija akivutwa kwa sababu amepona magonjwa, huyo anaweza kakuacha kwa sababu kikija kitu kinachoitwa mfalme fedha, kwa sababu mfalme fedha yeye huwa ananunua mpaka chakula ananunua chochote kile ama kinamfanya aende popote pale anapotaka.
kabisa,
Kwa hiyo mtu akikufuata kwa sababu ya ishara, na ishara hizo unakuta mtu anasema nashukuru Mungu sana nimepata fedha, nashukuru Mungu sana. Tena si kwamba wanapata. Unaona, unakuta wanawadanganya, wanaambia haya, nyenyua simu yako juu, muamala uingie. Kwa unakuta mtu kwa kukosa akili, kwa sababu ya akili tu za kijinga, unaanza kunyenyua simu na wewe ili muamala uingie mle, unaanza kuomba. Kuna kitu alinichekesha Ezekia akasema, kuna mhubiri mmoja nabii aliniambia kwamba alituambia kanisani kwamba ikifika tarehe fulani wote katafuteni line, muwe na line kwa sababu siku hiyo kuna miamala itaingia sana kwenye hiyo simu.
Huo si utapeli
Kwa Eze anasema nilitafuta line mbili. Hapo ni mwanafunzi yani yuko kijijini Tabora huko. Katafuta simu mbili na ni line mbili ili aangalie upande huu ziingie nyingi. Anasema kulikuwa na kiasi ambacho nilijipangia mimi, nikasema Mungu kiingie kiasi hiki. Sasa angalia vile ambavyo mnapotoshwa kwa vitu vya kijinga, mpaka watu wakiwaona walokole huwa wanasema basi ulokole ni upumbavu.
Kweli kabisa.
Kama kwenda kupata fedha mpaka usubiri muamala kwa staili hii.
Sasa huo muamala nani atakosea mpaka aingize kwenye simu yako?
Mungu. Kwa sababu wanasema Mungu wao atawabariki, Mungu wao ana uwezo wa kurusha miamala. Hawajui kwamba katika fedha zile zile kuna watu pia wanapiga dili, wakishawakusanya kusanya, toa kiasi fulani utapata kiasi fulani. Unakuta umekusanya hiyo, wameweka mahali ili wawadanganyishie, kwao wanawatumia na wajinga wajinga ambao hawatagundua haraka haraka hilo dili. Kwa unakuta hela imeingia, anaanza kushuhudia, nashukuru Mungu kuna fedha imeingia, yani Mungu, Mungu wa nabii huyu, Mungu wa mchungaji huyu, nashukuru Mungu sana. Kumbe tunatakiwa tufurahie tu mtu anayetupa mbinu, akili, ili hata asipokuwepo usisubiri muamala. Hichi ndicho ambacho kina gharimu hata maisha ya Mbarikiwa kwa sababu ya kukemea upotofu usio na sababu.
kwa kweli
Hapa ndipo nilipojua kwamba kuja kuvuka hapa ni shida kubwa.
Changamoto.
Ukisoma Yohana 6 mstari wa 26 anasema kwamba Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mukashiba.
Kabisa.
Waliandamana, wakavuka, wakapanga, wakakuta mashua zao zimejaa, wanaona kabisa tunavukaje hapa. Yaani tabu yote hiyo ya kwenda kumtafuta Yesu si kwa sababu wanataka maisha yao yabadilike.
Au waachane na uovu. Kwa sababu ya mikate.
Mikate tu ndio namfanya mtu aanze kuhangaika huku na kule, nini natafuta, namtafuta Yesu wa Nazareth. Unaanza kulia na kulia, namtafuta Mungu, yaani nataka nimkaribie Mungu mimi. Ukishapata fedha kidogo tu, kwa heri, haupo. Kwa anasema ninyi si mnanitafuta mimi, bali mnatafuta chakula. Anasema mkala mkashiba, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu hiyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Wakauliza swali zuri tu hapa.
Ndiyo.
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuone tukakuamini?
Yaani ishara.
Unatenda kazi gani tukuamini? Yani unafanya, yani umetoka wapi? Unafanya kazi gani? Basi baba zetu waliila mana. Unaona? Yaani anasema tukuamini hao watu, sasa tukuamini wanafunzi, tukuamini kwa namna gani sasa? Unafanya ishara gani ili tukuamini?
Ndio.
Basi unakuta wanachokuja kukumbushia hapa wanafunzi, bado baba zetu waliila mana, bado wanakumbushia chakula.
Msosi.
Watu wanamtenda Mungu.
Miamala, miamala.
Watu wanamtenda Mungu kwa sababu tu ya chakula. Mtu anakosana na Mungu kwa sababu ya chakula. Leo amelala njaa, naona bora nikajiuze. Anakosana na Mungu kwa sababu ya chakula.
Kwa kweli.
Unakuta leo hii wanaume wanakuwa mashoga kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu ya kukosa chakula.
Na uvivu wa kazi.
Mvivu wa kazi yoyote lazima akose chakula. Kwa sababu hata Biblia imesema hivyo. Haya, tumalize hapa. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula. Bali Baba yangu mimi aliyewapa chakula kile cha mbinguni. Bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Ni kile kinachoshuka toka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Ni hiki ambacho tunakitafuta sasa kila siku. Tufanye nini ili angalau tuwe na afya za kutosha katika miili yetu, katika akili zetu?
Kwa kweli.
Kwa sababu akili zetu zikiwa mbovu mbovu, basi hata afya nayo inayumba yumba.
Kabisa.
Lakini akili ikiwa imara, sio akili ya kutafuta fedha, akili ya kumtaka yeye Mungu ili tusitende uovu wa namna yoyote. Ikiwa imara tu, basi tutajikuta tunaendelea vizuri ama tuko vizuri. Sisemi wanaomtafuta Mungu wanakuwa na uzima hawafi milele na milele, hapana. Ninachozungumza hapa, zile hata homa za mara kwa mara, zile ambazo tulikuwa tunaumwa, tunashuhudia hapa.
Kwa kweli.
Nakumbuka nilikuwa namsafisha mtumishi wa Mungu hapa, mavidonda humu mdomoni, nilikuwa namsafisha
Ni vidonda. Yaani maeneo yote haya.
mdomo wote, hakuna panapoonekana, ni vidonda tu vimejaa.
Hizi zilikuwa zieleweki. Sasa unaangalia kwamba tungefuata tu ishara misosi, huo uponyaji tungeupata wapi?
Hey, ilikuwa ngumu sana.
Lakini ni tunashukuru Mungu kwa sababu ya kiongozi wetu Mbarikiwa Mwakipesile, namna ambavyo yeye pamoja na ishara, sio ishara hatujizioni, ishara tumeziona mojawapo za kupona tu hivi, naona ni ishara tosha kuliko ningefuata miamala mahali kwamba njoo na laini mbili au tatu.
Ndio. Kubwa. Kubwa.
Alafu pia kuna mahali nilisikia kanisa hapa hapa mjini kwamba ukienda kule kanisani wanasema ukiingia tu ndani muda wa kutoka unaokota hela viwanjani mle kwenye viunga mle, mtu anaokota 2000. Yaani yote hiyo namna hiyo, shetani anajaribu kuagiribu watu kwamba hapa pana Mungu, lakini kumbe kuna watu ambao wamewekwa mashemasi sijui wa nini huko. Basi muda wa kutoka tu wana mijinga mijinga yote anaokota pale, ila ambao wameshazoea maeneo yale kwa sababu waishajua hawachukui zile hela kwa sababu wenyewe wanapita, ila mgeni yoyote hiyo aonekane pana Mungu, basi unakuta anaokota. Ah, kumbe kweli nabii amesema kweli, kumbe yote hiyo si kweli. Tungefuata wengine hayo, basi nadhani mimi nisingepona.
Ah, usingepona.
Hali ile ilikuwa ni kifo kile.
Ah, ilikuwa kifo kabisa.
Wewe toka utoto mpaka unakuwa mtu mzima, ile hali bado ni vidonda inajaa, pua zimejaa kamasi za kutosha. Yaani mwanadamu sio mwanadamu. Ukikaa siku mbili tatu tayari, siku mbili tatu tayari.
Hali mbaya.
Mama hapa ndo aliyekuwa ananisafisha anabaki, yani sio kwamba unataka ulie, ila machozi yanatoka kwa lazima, yani yanatoka.
Kwa sababu ya maumivu.
Maumivu ni makali. Lakini mimi niseme tunashukuru Mungu kwa sababu hatujafuata tu ishara ya mikate, tumefuata kitu uzima. Maana Biblia yenyewe imezungumza katika Yohana ile 17 mstari wa 3 inasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wakujue. Yeah.
Sisi Mbarikiwa ametujulisha Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Ametumwa Baba kutujulisha mapenzi yake ili sisi tupone.
Katufundisha maisha, tuseme.
Katufundisha maisha ya sisi ili tuendelee tuishi vizuri katika haki. Basi kile kitu uzima wengine tumekionja. Saizi unaweza kuniangalia kusema huyu ni mrembo. Nilikuwa mrembo? Sikuwa mrembo mimi, nilikuwa ni mauti kabisa kwa sababu ya yale magonjwa, huzuni, vitu vingi. Manake ukiwa mgonjwa huwezi ukafurahi. Sijaiona mimi mgonjwa eti unasema pole akafurahi.
Mama Jaso.
Akafurahi akasema
Mama Jaso. Nasikia ulikuwa huli nyama ya miguu minne.
Ndio mama.
Eh?
Kabisa, ndio kabisa.
Ehe.
Nilikuwa na
Kwa sababu kama ni ishara, ishara tunazo za kutosha.
Ndio.
Ndio.
Ndio. Nilikuwa sili nyama ya miguu minne kwa sababu
Mbona unaongea taratibu mtumishi? Au Mungu hajakusaidia?
Hatukusikii, akae hapa.
Hatujajua.
Hapo ueleze vizuri, mataifa.
Eh?
Namshukuru Mungu sana kwa sababu amenitoa mbali sana toka utoto wangu. Nilikuwa siwezi kula nyama ya miguu minne kwa sababu Hapana.
Au unatunga tu? Au umesongwa? Kwa sababu
Hapana. Sijasongwa kabisa kwa sababu nilikuwa nikila nyama hiyo ya miguu minne navimba sehemu zote, huku navimba, humu navimba, humu navimba, humu navimba. Pia sio mimi tu, hata mdogo wangu alikuwa hali nyama ya miguu minne, yeye mpaka saizi bado hali, ila mimi namshukuru Mungu sana kwa huo wokovu wake. Mimi nakula yani nyama yoyote, ili mradi usiniambie ya mbwa si ya nini, ila nakula yani kupitiliza kabisa. Yani namshukuru Mungu sana. Yani nakula kabisa kabisa.
Meno, kuhusu meno, nakumbuka shuhuda zako.
Meno ndo siseme. Meno ndo siseme kabisa, kwa sababu nilikuwa naweka hadi mkojo muda mwingine, muda mkojo naweka nachukuchua mdomoni, muda mwingine tulienda hadi kwa mganga, nakumbuka tukaenda hadi kwa mganga, kumbe ila adui jamani, basi tu akasema ukalale nje, yani utoe godoro uweke nje, ulale nje. Na mimi kweli nikatoa godoro nikaenda nikalala nje.
Mganga bwana.
Lakini kumbe ni adui tu alikuwa anatuchezea. Ila namshukuru Mungu sana, saizi meno yangu mapengo yapo, lakini namshukuru Mungu hajaiuma tena kwenye wokovu wangu. Aisee, pia kipanda uso kilikuwa kinauma muda wote, yani kifua kinajaa muda wote, lakini namshukuru Mungu sana kwa saizi niko vizuri sana.
Kwa Tunafundishwa maisha, hatufundishwi yani kwamba tunapokea tu ishara ambazo hatujui yani ni kama kizunguzungu tu vile kinavyokukuta.
Sana.
Hapana. Leo hii kalelewa, maisha yake yako vizuri. Mtu ambaye alikuwa anakula mboga za majani za kuchemsha tu.
Hadi nawaambia wenzangu wanasema, mbona unapenda wewe mboga za maboga afu na dona. Mbona unapenda? Sema mume wangu ndo anazozipenda.
Kumbe
ni maisha magumu magumu.
Sasa sisi akurithishwa sijui muamala, akwambia nyosha simu urushiwe muamala. Alifundishwa akili ya kufanya kazi. Alipofundishwa akili ya kufanya kazi, basi kapiga kazi. Alikuwa anaitwa jina la mume wake walikuwa wanamuita Kapepo. Kwa hiyo alipofundishwa kazi akajikuta yeye ndiye anayembeba mwanaume kwa kila kitu, wakati alikuwa anadharauliwa sana na ngumi nyingi na virungu vingi, lakini leo hii Mungu kamsaidia, ana uwezo wa kufanya kazi zake. Basi unakuta kajumba na kaboresha ye mwenyewe, sijui mara ndani watoto chakula, mara sijui nini, watu ambao walikuwa hawali hata hawali.
Hadi wali tulikuwa tunasikilizia, nasikia tu kuna wali huko.
Usitake ishara, yaani usitake muamala kwenye simu, utafute akili, utakuwa umefunguka.
Ndio.
Hicho ndicho ambacho hata manabii wanachokasirika sana kwamba watu wanawafungua watu akili hawa. Hapana, hatutaki. Tunataka watu ambao watakuwa wazembe wazembe, hawana tafakari zao.
Msafa mama. Msafa kuwa na mashine ya kufulia.
Eh?
Msafa kuwa na mashine ya kufulia. Gesi kwanza, gesi Msafa.
Tena Msafa wa kijijini kabisa kule.
Mlimani kabisa Iwala huko.
Bye bye basi.
Aya, asante.
Kwa hiyo unakuta mtumishi wa Mungu huyu kama ALUNE hapa walifundishwa akili. Mume wake yeye alikuja na deni kama la milioni 10, eh?
10, 15.
10, 15. Kaja lakini angenyanyua muamala, nani angemlipia milioni 15 hiyo?
Alafu unajidai una ofisi. Una madeni alafu mke sasa unaenda kila siku ofisini unahenya. Kila wakati ukishauza rundo la hela umeshapeleka kwenye marejesho kule sasa. Yaani ofisi kubwa, jina kubwa, lakini moto unaowote wa madeni huo. Hauoni hata raha kwa sababu ile hela tayari sio ya kwako. Lakini tumekuja sisi hapa tumekatazwa kukopa, kuwa na tamaa na makubwa hapana.
Wanakuambia unaishije bila kukopa?
Unawezaje kufanya biashara bila kukopa?
Yako majinga majinga ambayo unakuta yanakopa, ambao ndo wamekuja kuja, unakuta mtu anaanza kukopa fedha, huyo ujue sio mwana kikosi kazi. Lakini mwana kikosi kazi kweli kweli ambaye tupo tunajifunza hapa, basi tunajikuta Biblia inatukataza kwamba akopae ni mtumwa akopeshaye.
Na utaua ni pamoja na kuridhika.
Na kuridhika.
Yaani tumeridhika mpaka tunanenepa, akati tulikuwa Vimbaumbau, lakini duka mnalo kila kitu, yani kula unakula, lakini ukiangalia mme wako anadaiwa hela
Vimbaumbau. Lakini saizi Wanaendesha maisha yao, hawana deni, yani hawana deni kabisa, lakini maduka matatu ambayo yani ni ya gharama sana,
hata mia mbovu, hatujakopa benki
wala kwa mtu wala kwa wala vikoba
wala ile ya michango labda tuchangishane 1000 moja basi.
Hapana, Tunajifunza akili tu, yani
Elimu, akili tu, Mbarikiwa alizotupa akili tu kuendesha maisha kidogo kidogo, mtaji wetu kidogo kidogo. Tulipokubali tu elimu hii tulijipanga tukasema tukitafuta hela yetu labda milioni 10 hii tutaweza kuendeshea maisha yetu. Na wewe mume wangu utakuwa unaenda kuchukua bero mwenyewe da. Hiyo tulipanga kabisa mama, ingawa sijai kuambia, tulipanga. Tukipata hata milioni 10 ya kwetu wenyewe tutakuwa tunaenda kuchukua bero wenyewe da, tunaanza kufungua peke yetu, tusikope bero ya mtu hata mmoja. Basi sasa hizi tunafurahi, tuna enjoy, yani unakuta Elimu tu ya wokovu, akili, uzima kutosha.
Kabisa.
Yaani unakuta sasa maisha tunaendesha kirahisi.
Kabisa.
Mume wangu hana pressure tena zile za kusema akimbie tena deni, ahamishe deni la huyu amwekee huyu. Hana kabisa.
Alikuwa na balance.
Hana tena.
Kwa hiyo tunajifunza maisha. Siku zote nimekuwa nikikuonyesha tunajifunza maisha, hata ukiangalia huku. Haya ndio maisha ambayo tunajifunza sisi. Hizo ni mboga hizo tumepanda, basi haina haja ya kwanza kuhangaika hangaika mara huku na nakimbia miamala, jamani nikimbilie miamala.
Mama katengeneze laini mbili
Ili miamala iingie sijui nini.
Waharibifu.
Basi tu, ila ni kweli tutaondoka duniani, ni kweli tutaondolewa, lakini tutaondolewa tukiwa tumewachafua chafua hata ninyi, Tukiwa tumeshawachoma choma hata ni tutaondolewa.
Mmeshatufungua.
Ni kweli, Mbarikiwa mtamuondoa, mwanangu mlishamuondoa, na mimi nitaondoka, lakini tutaondoka tukiwa angalau tumefungua hata watu wawili watatu, na hawatawapenda kabisa alimadamu watasikia elimu ya kujitegemea, sio kufuata ishara kwamba ni nyenyua muamala, sijui mara sijui Kanumba yuko chumbani, mara sijui nani yuko.
Na hiyo mama, Wajue tu kwamba kufunguliwa tumeshafunguliwa. Bado mkiondoka nyie, bado huku tutaendelea kuchafua, kwa sababu roho ya Mbarikiwa tayari inaishi ndani yetu.
Okay.
Mafanikio tulionayo saizi sio kwamba tulizaliwa nayo au tulitoka nayo huko, hapana. Tumeyakuta hapa.
Ndio.
Tumeyakuta kwenu nyinyi. Kama tumeyakuta kwenu nyinyi na tumeyapenda na jamii inashuhudia na tuona mpaka dakika hii wanajua kabisa hawa watu wana kikosi kazi, basi baba wanajua kabisa baba yao ni yule. Kwa hiyo hata wakisema wamuondoe, bado kesi haijaisha. Kesi imekuwa ni kubwa, kama sio Mbeya tu, duniani kote kesi imekuwa ni nzito hii. Yaani ukijaribu, yani wewe fanya vyovyote, kwa sababu mlishaanza hapo kwa mchakato. Kama mlishamuondoa mtoto hakuna shida, basi baba huyo ndo huyo, tuhuma za kutosha, mama ndo hivi yuko hapa. Kwa hiyo mjua hawa watu waishajifia. Waishajifia. Kwa hiyo hatuogopi lolote sisi wengine, kama magonjwa yale yashatuua. Kwa hiyo haya mengine hata hatuna shida nayo. Wewe ujue kabisa akiondoka mama, akiondoka baba, fahamuni kwamba huku tayari baba alishaacha sumu. Kama ni sumu imeshakuwa kali, itang'ata na haitabakiza, itang'ata na haitabakiza kweli kabisa. Hilo walijue tu kwamba haya utu ni tu wanawake, basi wanawake hawana lolote, kwa sababu wanajua kwamba wanawake hatuna uwezo mzuri labda wa kufanya makubwa, lakini kwa elimu hii angalieni hata maisha yetu.
Mungu alivichagua vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu
kabisa. Waangalie hata maisha yetu kwa sasa kwamba hawa watu chunguze, hawa ni watu aina gani, mtushuhudie kwa ubaya wote, hamtukuti huku. Tayari Mbarikiwa ametufundisha kuishi kwa haki. Kama ametufundisha kuishi kwa haki, atakapoondolewa yeye, bado dunia na yenyewe itachafuliwa vile vile Kwa hiyo usalama hamna.
kabisa.
Kumuondoa Mbarikiwa sio chanzo cha kwamba sasa ndo tunaua moja kwa moja. Chembe chembe ameziacha za kutosha, ndo tunaishi kwenye mfumo huo. La sivyo labda niondoke kuishi kwenye mfumo huo, basi mtanimaliza kirahisi. Ila alimadamu hadi saa hizi niko kwenye mfumo huo, dunia bado itachafuliwa. Kwa sababu mtu ambaye hakuweza kuongea lakini ana uwezo wa kuongea hata neno moja, tutarusha hata michanga.
Basi tunamshukuru Mungu sana, ila fikiri sana, usiwe mtumwa. Kuna mtu mwingine jana kanitumia ujumbe anasema, sasa mama, mimi nashangaa mbona hawa watu wanahubiri sasa kuhusu nyota, kwamba pokea nyota yako, pokea sijui nini. Wengine sisi hatuna hata nyota, hakuna aliyetupokelesha nyota.
Lakini mafanikio yapo kama kawaida Yaani hakuna hatukumwambia ALUNE hapa pokea nyota na mme wake, hatukwambia pokea nyota njoo tuwafutie laana.
kabisa.
Hamna, laana zilikuwa ni maisha yao mabaya, Hizo ndo zilikuwa laana zao, Ehe, ndo zilikuwa laana.
Mabaya, maovu. Hasira zile. Ndio maana zilikuwa zinasababisha ni magonjwa.
Sasa ndo maana tulipowasaidia
Umekunjamana sura, umekwazika, yaani mtu akikuparua kidogo tu, yaani umevurugika. Kumbe sio shida, sio mtu amekukuuza, shida ni ulionayo ndani.
Umeweka nini Kwa hiyo hiyo ndo inayokuzibia nyota yako.
Ndio.
Na hiyo nyota sijajua ni nyota gani ambayo ina rangi gani, sijui ni nyeupe, sijui njano, sijui nyeusi. Lakini wengine hatuna hata nyota hapa, lakini tuna uwezo wa kuishi mahali popote, iwe kijijini, iwe mjini, iwe katikati ya nini. Naweza hapa nilipo nikaenda kupanga nyanya nikauza, nikapanda nyanya chungu, Unafanya hivi, tunafanya kila kitu Kwa hiyo hakuna mwenye kutuchafulia nyota.
Tunazungusha hadi mboga. kabisa.
Twaweza kuondolewa kwa sababu ya Injili, lakini hatuwezi kuondolewa ama kupotea katikati ya uso kwa sababu kuna mtu kachafua nyota. Hapana, usidanganywe na mafundisho hayo kwamba sijui nyota yako sijui nani. Basi neema ya Mungu iwe pamoja nanyi sana. Usitafute ishara, tafuta maisha kamili. Hayo yatakufanya uende mbali sana.